Ni kama nguo ya kuazima. Mwenye nguo akitaka, si unampa nguo yake. Uongozi, ninyi wanasiasa mnaotafuta vyeo, ni kama nguo ya kuazima. Kama watu hawakutaki, nyosha mikono, sema hamtaki. Usilazimishe polisi kuwakamata, usilazimishe jeshi kuwakamata. Jeshi linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania, sio chombo cha kutumika kufanya yaliyo kinyume. Hivyo hivyo polisi, hivyo chombo chochote ni vyombo vya nchi, vya wenye nchi, na wale wakifanya kazi hizo wanakwenda na baraka za wenye nchi. Kwa nini mmefanya hivyo? Kwa nini? Yaani wewe mtu anaharibu alafu unampigia makofi. Kesho ni dhamana. Kwa hiyo viongozi wote, amesema sana katibu wa TEC, amehubiri sana habari hizi, na amesema sana umuhimu wa haki kwenye nchi, amesema umuhimu wa haki kwenye uchaguzi, amesema lazima viongozi tuende kuwaelimisha wananchi, na ile hali ya kututenga kwenye uchaguzi tusiwaelimishe wananchi sio sawa. Tukiwaelimisha sisi kwenye madhehebu yetu na wewe huyo mwingine akaelimisha kule, watakaopata shida ni ninyi mnaotafuta uongozi. Mimi nikisema leo Watanzania msimchague fulani, nikisema leo Tanzania nchi yote hawatakuchagua. Na sije mkarogo tukaanza kusema hivi. Nikisema hivi hakuna mtu atakaye kuchagua, nitakaye kwambia huyu msimpe hata kura moja. Au mnataka kusema? Au mnataka niseme leo? Ipo siku nitawaambia. Lakini nawaambia hata sasa, msimchague mla rushwa. Angalieni kwenye mitaa, kwenye chaguzi tunazokuja. Hatuna sababu kugombana gombana. Tuna sababu ya kuelimishana. Taasisi zingine zote kama kutatua tatizo la Ngorongoro, tuende tulitatue kwa hekima, na msituache viongozi wa dini. Kuna kitu mnakosea sana serikali. Kuna kitu mnakosea sana. Mngechagua viongozi wa dini waende kukaa na Wamasai wale wawaelimishe, kwani hatujui hifadhi maana yake nini? Huku kuna wataalamu wazuri kuliko ninyi. Hifadhi maana yake nini? Kila usipeleke, usiharibu, usitumie uhifadhi kwa kufanya biashara za mtu mmoja. Hapana. Leo mtu akila tu akishikwa hata nyani mmoja mdogo, nyani mdogo, watoto wamempiga nyani mdogo, wapi hifadhi gani mlango, kinyani vinatembea, wamemshika mtoto wanampeleka mahakamani. Mnakumbuka mama mmoja mzee alikamatwa na ngozi wapi hapo? Baada ya watu wapiga kelele ndio wameenda kumtoa. Lakini mtu anaiba kule, ndege inakuja kwenye ndege anapakia matembo manini. Huyo yaani sheria zimlinde huyo. Ala, tumekuwa nchi gani? Yaani huyu tuletee sisi tuwe watumwa kwenye nchi yetu. Hatutasikia hiki. Hata mifupa yetu itanena. Hatu itatena. Na Mungu hatapenda. Na hivi niwaambie, hajapenda. Huu ni ubaya kabisa. Tendeni haki, mtakuwa viongozi wazuri. Yaani umekuwa waziri, jamani, kujibeba juu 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 juu. Wewe vipi? Hiyo sio akili. Na wakati mwingine kupongezwa pongezwa umepewa, si wa kupongezwa, basi unaona kama wewe basi umemaliza. Hujamaliza, ndio chuchumia chini, nyenyekea. Mungu atakusaidia. Leo tu mtu ukipata waziri nchi hii, basi ni kama amepewa vitu gani? Uongozi ni nguo ya kuazima. Narudia na nakuru neno hilo la Rais Samia. Amewambia kabisa, uongozi madaraka ni nguo ya kuazima. Tumewazima miaka hii, tunawanyang'anya kesho. Wala msilie. Vyama vya siasa, CCM, tumesikia ile kauli, tulipenda sana kauli ya Nchimbi, katibu mkuu. Alitaka kufundisha kitu ambacho rais pia alikianzisha. Ile 4R, sio? Ya maridhiano, upendano, vitu, lakini huvisikii sasa vikizungumzwa. Jamani, ile 4R imekwenda wapi? Lakini polisi wametafsiri juzi. 4R wamekaa pale, wacha wakae, wa Masai waandamani.
Hiyo ndio tunasema una jeshi la weledi, la watu wamekwenda shule. Sio kuambia wewe nenda kaue, mimi nakwenda kuua. Yaani umekuwa hapana. Mungu awakemee. Msirudie tena. Na mkirudia tena mtaona. Kwa sisi utamaduni wa Tanzania tunamwamini Mungu kuliko kwamba yeye ndio kisasi chetu. Hiyo ndio imani ya Watanzania. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo msituone wajinga kwamba tukitulia basi hatujui. Tunajua kila kitu. Tunajua kila kitu. Na wakati mwingine hata hili halina shida. Ni muda mfupi tu kuelimisha. Hasa unamtungia sheria mtu ili ondoka na kutungia sheria. Wewe alafu sheria hii inalenga huyu mmoja. Kwa nini huyu mwingine mnamwacha? Niliwaambia siku moja mnataka unafanya hiki mkono mwingine usile rushwa. Usile rushwa. Usile rushwa, usipokee rushwa. Huyu mwingine unachukua unasema wewe lete. Wewe sasa rushwa utaimaliza hivi? Mikono yote nyanyua useme hapana, mikono yangu misafi, sijawahi kumwaga damu ya mtu. Ili siwezi kumwaga damu ya mtu, cheo chenu chukueni, siwezi kumwaga damu ya mtu kwa sababu damu nikimwaga dhambi hii itakera mimi, itanilani mimi, italani watoto wangu. Kwa nini niingie huko? Ni kateni, wanyesheni mikono. Kama ni cheo, chukueni cheo chenu. Lakini niwe salama mimi na familia yangu na maisha yangu. Kuna jua, kuna kesho. Msio mnaisahau wanasiasa na wale mnaotumika vibaya. Kesho ipo ambao utabaki peke yako. Hey, utabaki peke yako. Na hizi ukiwa Muislamu unajua adhabu za kaburi utapambana nazo. Ukiwa Mkristo hivyo hivyo utapambana nazo. Na kisasi cha Mungu ni kuanzia hapo naishi. Na ukiona wewe ni kiongozi, unaona umeshindwa, wala usione aibu kusema hapana, mimi sigombei tena. Mimi nimeshindwa, angalau jamani nimejitahidi Watanzania nimejitahidi. Unaona hivi? Hapana, ngoja na mimi nikae kando, ebu wengine, ebu alafu niwe mshauri. Nitakuwa mshauri mzuri nikiwa nje. Uchezaji wa mpira, mchezaji hawezi kujijua mwenyewe, lakini walioko nje ndio wanasema hivyo unaona huyu angefunga goli pale. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye nchi. Kelele hizi zote maana yake ndani ya serikali kuna ola, uchezaji haujawa sahihi. Nilisema siku moja, watu wanaopiga kelele msiwazuie, walete, ndio maandamano yao. Wameandamana kwa kelele hizo, zisikilizeni, zifanyie kazi. Alafu kuna mtu wa serikali aende aseme ni kazi yake kueleza. Ita watu wengine, kama hujui kuzungumza, ita viongozi wa jamani, hiki tuna hiki na hiki. Hebu wananchi hawatuelewi, hebu tuendeni tupelekeni ujumbe huu, hebu semeni. Sasa ukikaa peke yako huwezi ukaendelea.